Karibu, si ndio? Masaa 8. Okay. Masaa 8. Si ndio njia? Kwa ukitaka kwenda Arusha moja kwa moja unaenda Arusha. Ha? Si ndio?
Ndio.
Na ukiwa Dar es Salaam ukitaka kwenda Arusha unapitia Dodoma. Si ndio?
Hapana.
Si ndio? Hapana. Hapana.
Hapana.
Unapitia Bagamoyo.
Napitia Chalinze
Chalinze Bagamoyo, si ndio?
Ndio.
Sasa sikiliza nikwambie Mungu alivyo. Ukiwepo Dodoma, alafu wale watu Mungu aliwaandaa kwa ajili ya wokovu wako wapo Dar es Salaam, ratiba yao ni kwenda Arusha, lakini kwa sababu Yusufu yuko Dodoma, watakuja kupitia Dodoma wakuchukue mwende nao Arusha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakupenda. Gharama na safari ni ndefu. Kwa Mungu hakuna safari ndefu kwa wale anaowapenda.
Amina.
Sema mimi nzuri. Kwa hiyo Mungu alisababisha wale watu hata kama hawakuwa na ratiba ya kupitia Dodoma, ilibidi wapite kwa sababu yupo Yusufu Hangala, no, yupo Yusufu wanataka kuondoa uhai wake.
Amen.
Na hata leo Mungu amemwona mtu mmoja ambaye alipangiwa mabaya, ndio kwa maana anampitisha mtumishi wake angalau apite mahali ambapo hakupenda kupita, ili Bwana afanye jambo juu ya maisha yako.
Amen.
Yusufu amechukuliwa. Sema amen. Kapeleka kwa Potifa. Mungu hajamwambia niko pamoja na wewe, lakini Mungu yuko pamoja naye. Wakamfanyia kumfanyia, bado Mungu yuko pamoja naye. Kesi ya Yusufu angekufa. Tuambizane tu za ukweli. Angefanya? Angekufa. Potifa. Hivi unamfahamu Potifa? Ni mtu anaabudu miungu. Alafu mke wake anasema huyu alitaka kufanya kitu fulani kwangu. We. Alafu mgeni. Nani? Mgeni. Sasa subiri mimi mgeni nikuhubiri. Pamoja nina Roho Mtakatifu. Yaani kuna mambo hata kama Watanzania wataongea, mimi siruhusi kuongea. I tell you. Hata kama kila mtu atanuna, mimi lazima nitabasamu. Kwa sababu wanajuana wenyewe, mimi siwajui. Maana wale wale watafikiri waungane nao, na wao wanakuangalia. Na wao wameongea. Ili wasiniambie nina mipaka. Kuna vitu siwezi kufanya. Siwezi kupiga kura. Na mimi naenda kwenye mstari na mimi nakuja kupiga kura. Unamchagua Mungu, unamchagua nani? Acha watu wenyewe. Na Yusufu naye ndivyo ilivyokuwa. Kuna vitu ambavyo alitakiwa ajilinde, lakini pamoja alijilinda bado vilimfuata. Lakini kwa sababu yupo Mungu pamoja naye, hakumuacha, alimuokoa. Na hata leo yupo Bwana atakuokoa na ila zote za adui na ila zote za ibilisi. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri. Mungu hakusema na Yusufu, lakini tunamuona Mungu yuko na Yusufu. Na Yusufu ameishi vitu vikubwa, lakini Mungu hajawahi kusema yuko pamoja naye. Kuna vitu si lazima Mungu aseme, lakini kuna wakati, angalia mtiririko, sema mtiririko.
Mtiririko.
Huo mtiririko unatembea, kuna neema inatembea, kuna watu wapo si kwa ajili ya maisha yao na matendo yao, ni kwa ajili ya waliomtangulia. Sema amina nzuri. Okay, kuna clip niliona, anaitwa nani yule binti wa Magufuli.
Yes.
Nilijua tu utataja Janet, hata mimi nilikuwa hivyo, lakini nakumbuka sio mwenyewe. Sasa yule anapoenda na mama, si ndio? Yaani kitendo tu cha yeye kusimama kutaja jina, kila mtu anatabasamu. Lakini huku kwingine ulimjuaga.
Ulijua kama kuna huyo anaitwa nani tena hivi? Ulijua kuna Jessica huko? Lakini anaposema mimi ni Jessica, kabla hajamalizia tayari watu wanafanya nini? Unafikiri wanamshangilia yeye? Wanamkumbuka baba yake. Baba yako anakumbuka kwa lipi? Baba yako anakumbuka kwa lipi? Na babu yako anakumbuka kwa lipi? Hivyo vitu ndio vinaandamana na wewe. Usipokubali kujitenga na yale miungu ya babu yako na baba yako na kumtafuta Mungu wa kweli, utateseka. Utateseka. Lazima. Ndio maana nasema hivi, yani kama kwenye ukoo wenu hakuna yeyote aliyemkubali Mungu wa Israeli, wewe uwe wa kwanza kumkubali Mungu wa Israeli, ili wewe uwe wa kwanza kumkubali Mungu wa Israeli, ili wanaokuja waseme Mungu wa baba yetu ametuokoa, Mungu wa baba yetu amekuwa pamoja nasi. Uwe wa kwanza kwenye familia yenu. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Kama mabaya yanavyofuata mtu na mazuri yanamfuata mtu.
Amina.
Matendo yako unayoyafanya leo ndio yanaonesha unawapenda watoto wako au unawachukia watoto wako. Kama unapenda watoto wako, utaishi vizuri na watu, utakuwa na matendo mazuri, kwa sababu ule ushuhuda ndio utafuata watoto wako.
Amen.
Watauliza, ni mtoto wa nani? Wa fulani. Oh, alikuwa mtu wa watu, hakuwa na ubaya na mtu, yani kabisa. Wewe ni fulani. Aha, aha, subiri kwanza. Umemwona ule wa nyekundu? Umemsikia yule fulani? Ndio mwanae. Si unakumbuka alivyokuja ofisini alivyotutukana hapa? Nakumbuka nilikuwa ndio mwanae. Huyu nani amekuja kufanya nini? Eti anakuja kuomba kazi. Kazi. Subiri leo atakaa hapo mpaka akome. Yaani unakaa tu hapo wanakupa tu mataifa. Tuko pamoja, kuna kikao kidogo. Vumilia, vumilia. Si unajua tena masuala ya ofisi. Hakuna kikao, ni kikao cha umbea, wanakuteta. Wanahakikisha mpaka na 2000 ya kurudi unanunua maji. Alafu karudi kwa mguu kwa ajili ya baba yako. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa?
Amen.
Sio kama unanielewa?
Amina. Amina.
Unachokifanya ndio tutaone kinaonyesha kwamba unapenda uzao wako au la. Ni pamoja, si pamoja?
Bomo.
Yaani Mungu anakubariki tu kidogo kidogo, unakuwa na jeuri. Nafikiri watu waone jeuri.
Wanaona.
Ukimsalimia mtu, kwa sababu watu hawawezi kusema, wanayatunza. Kwa sababu na wewe, kwa sababu Mungu kama hao anawapenda zaidi, ukisha kupendwa zaidi, hawa nao unamkumbuka huyu, mbona anakunang'ania? Niame kwanza. Huyu ndio baba yake alikuwa anasalimia watu. Yaani unafika tu kwenye ofisi ya watu nao wanakusalimia kama mshale. Mbona wengine wanasalimia vizuri? Inarudi kwako. Wazazi, tuache roho mbaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutengeneze maisha ya watoto wetu.
Amen.
Ibrahim alitengeneza maisha ya watoto wake.
Amen.
Alitengeneza maisha ya wajukuu wake.
Amen.
Alitengeneza maisha ya vitukuu kwa kumwambatana na Mungu wa Israeli.
Amen. Amen.
Yusufu hakupata shida. Hakupata shida. Yupo gerezani, humo humo cheo kinamfuata. Yaani gerezani cheo kinafanyaje? Unajua kilichompa cheo, alifika akakuta gereza ni chafu, watu wamejikatia tamaa, hawajui watatoka lini, kila mmoja kwenye kona. Yaani hata muda wa usafi hamna. Usimcheke mtu ya kwamba ni mchafu. Huyo mtu hata nikioga, yani ni yale yale, nisipooga ni yale yale, nisubirie tu kifo changu.
Labda uchafu ndio utaniua mapema, bora tu iwe hivyo.
Yusufu alipoingia akaangalia mazingira akasema, pana, nimefukuzwa kwenye nyumba nzuri ya Potifa, sasa hapa gerezani nitapabadilisha pawe mahali pazuri, hata kama ni kifungoni patakuwa pazuri. Akahamasisha usafi, ye mwenyewe anaanza usafi humo, usafi, usafi, wanamwangalia,
Anaweka usafi. Kumbi walinzi wanaona taarifa zimeenda, zimefika. Kuna mabadiliko, kuna mabadiliko kwenye prison fulani. Mabadiliko, kuna kijana amefanya usafi. Kuna watu nafikiri wanakuja kukagua wafungwa, kumbe hakuna cha wafungwa, wanakagua. Hivi nafikiri kila mtu anayekuja nyumbani kwako anakuja kukutembelea, anakuangalia ulivyopendeza, nikaone na kwake tuone. Yaani unaona mtu kama anataka kukalia kiti, anafanya kwanza hivi, anaangalia kuna vumbi, hakuna vumbi.
Walipoona wakasema, hapana, huyu anafaa kuwa kiongozi. Kuwa kiongozi ni matendo yako, ni kazi unayoifanya. Haijalishi kwenye mazingira gani, haijalishi una furaha una furaha, haijalishi unapitia nini, lakini kazi unayoifanya.
Kiongozi, jamani, tuchange sasa ujenzi. Mnajua nilikuwa na biashara, sina biashara tena, kwa hiyo tuendelee kuchanga. Hakuna, ulikuwa na biashara, una biashara, utajua mwenyewe. Yaani ukiwa kiongozi unasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa tuna mchango, tuna mchango unaendelea
Huku kamoyo kanaumia, ka 10,000 uliko bado unakakaweka hapo hapo, na wewe leta ya kwako, na wewe leta ya kwako.
Watu wanaanza kusema, jamani, ule si biashara yake imesha kufilisika, yule wanabaki na maswali, lakini wewe umemwaibisha shetani. Ndicho Yusufu alikifanya akiwa gerezani, hakuwa mnyonge, bali alikuwa na furaha, kwa sababu alijua ya kwamba nijapopita kwenye moto haitaniteketeza, wala kwenye gharika haitanigarikisha. Na mwamini Mungu wa Ibrahim, na mwamini Mungu wa Isaka, na mwamini Mungu wa Yakobo, hata neema hiyo ipo juu yangu.
Sema amina nzuri. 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 Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio kwa maana walokole mkizaa walokole wenyewe, mkizaa mtoto, huyo mtoto hajaokoka. Na mara nyingi watoto wa walokole wao hawaokokagi, wengine wokovu wao wanaambatishaga kwenye kubatizwa. Kwa sababu wengi ukimuuliza uliokoka lini, hana tarehe ya kukwambia. Ila anaweza kukumbuka alivyobatizwa. Kwa hiyo alibatizwa humo humo na kuokoka humo humo. Akasimama vizuri akaendelea. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa humo. Lakini pia anaweza kawa anafanya vituko. Huyo mtoto huyo huyo anafanya vituko mpaka watu wanashangaa. Babu yake aliokoka, baba yake aliokoka, huyu anatoka wapi? Alitoka humo humo. Ila tu ukimuona sasa yeye akikutukana, hata matusi yake ni matakatifu. Angalia ufupi kama Zakayo. Yaani unapokea rushwa kama Zakayo. Angalia macho yake kama Bartimayo kipofu. Yaani anakupa mpaka maneno ya Biblia. Sio kama unanielewa?
Amina.
Sio kama unanielewa? Yaani hata ukimkuta, yaani anaenda kutongoza kabinti hapo, anakwambia lakini zinaa ni dhambi, ila anakupenda. Yaani anatuma ubiri fulani tu. Yaani hata hivi ni basi tu, lakini mimi mwenyewe baba yangu ni mchungaji. Yaani ndio hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walimtangulia na ile neema itashuka. Na kuna siku atasimama na ubiri mpaka mkatetemeka, kwa sababu kuna watu waliandaa njia kwa ajili yake.
Na wewe andaa njia kwa ajili ya watoto wako, andaa njia kwa ajili ya wanaokuja. Unachokifanya leo kuna watu watakisoma.
Tunapojenga kanisa hili tutakumbukwa kwamba jamani, kuna watu walikuwepo, kuna watu walikuwepo, walifanya kazi kubwa.
Amen.
Hata mtoto anaweza kaja akashika ukuta huu akasema, baba, nilishuhudia baba yangu anatoa sadaka kwa ajili ya ujenzi, nilishuhudia baba unikumbuke, na Mungu atawakumbuka.
Amen.
Mungu anayerejesha. Tunaposema kurejesha, Lord Jesus, listen. Yakobo anaanza kurudi sasa, ameachana na Labani, lakini mbele yake kuna nani? Esau. Kikwazo kingine ni Esau. Je, Esau atamwacha Yakobo apite?
Pamoja Mungu alimwambia utarudi. Yakobo siku hiyo alitetemeka. Mungu, ni kweli unanirudisha, lakini mbele yangu yupo Esau, sijui itakuwaje. Yakobo akamchukua Lea na watoto wake na wengine, mkaeni huko. Raheli, hao watoto wa Raheli na wafanyakazi, nendeni nyie na wewe na mifugo, tangulieni huko. Akabaki peke yake, usingizi hauji. Mungu, ulisema utanirejesha, lakini mbele yangu naona kama kuna giza. Ndipo Bwana akashusha malaika akamwambia Yakobo, usiogope. Yakobo akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, jina langu ni nzuri my friend. Akamwambia, sikuachi mpaka unibariki, mpaka unibariki. Alipomng'ang'ania, alibarikiwa. Usipomng'ang'ania Mungu, huwezi ukaona kitu ndani ya maisha yako.
Amen.
Wazazi wako kuna vitu walivinang'ania, lakini wewe unayemjua Mungu wa kweli umng'ang'anie, atabadili maisha yako. Alilolisema Bwana akalitimiza. Yakobo ameenda mbele ya Esau. Esau alipomwona, kabla ya kumwona Yakobo, mifugo inatangulia wafanyakazi, akawauliza, nyie mmetoka wapi?
Wakamwambia, sisi ni wafanyakazi wa Yakobo, hii mifugo unayoiona ni ya kwake. Akasema, huyo Yakobo ndio ninayemtafuta. Kamkuta Lea na watoto wake. Mie mbona mnafanana na ndugu zangu? Akasema, ndio, mimi ni mke wa Yakobo na hawa ni watoto wake. Alipofika kumwona Yakobo, Yakobo sio Yakobo tena, Yakobo ni Israeli. Mungu amebadili jina lake. Hasira za Esau zilipotea, akamuoa ndugu yake, akamwambia, my friend, pacha wangu, nimekumisi na kukumbuka sana ndugu yangu, yale maugomvi yameshapita. Mungu akikurejesha waliokuwa fitina na wewe, fitina inaisha. Mungu akikurejesha waliokuandalia mabaya, mabaya yanatoweka. Mungu akikurejesha chochote alichopanga kibaya kitakufikia. Na leo Bwana kurejeshe kwenye baraka zako, Bwana kurejeshe kwenye afya yako, Bwana kurejeshe kwenye baraka zako, akurejeshe mahali ambapo unastahili kuwepo.
Yakobo amerejeshwa. Amefanyaje? Amerejeshwa.
Siku zimeenda, siku zimefanya nini? Zimeenda. Kukawa na neema ya pili ya Yakobo kutoka, akasafiri mpaka Misri.
Alipofika Misri hakuacha, aliwaambia hata kama kuna magorofa, kuna vitu vizuri, najua nitakufa, lakini Mungu wangu alisema
mimi ni mtu wa kurejea. Mifupa yangu, mwili wangu mkauzike nilikotoka. Yakobo alifariki, lakini hawakumzika Misri. Walimubeba, walimrudisha mahali ambapo Mungu alitaka awe. Sikiliza,
haijalishi maisha yako yakoje. Inawezekana huko ulikokwenda umekuwa mifupa, inawezekana umeisha kabisa, uelewi hata kuelewa, lakini acha nikwambie, pamoja na hiyo hali, Bwana atakurejesha kwa jina la Yesu. Yaani hata kama hali yako ikoje, Bwana akisema na kurejesha, na atakurejesha kwake.
Sema amina nzuri. Sema amina nzuri.
Bwana akamrejesha Yakobo tena. Na hata leo haijalishi uhai wako waliufunga kwenye msitu upi, uhai wako utarejeshwa kwa jina la Yesu. Haijalishi vyeti vyako vya shule vilipelekwa wapi, vitarejeshwa kwa jina la Yesu. Haijalishi uzao wako uko wapi, utarejeshwa kwa jina la Yesu. Ukisema Na ikawa hivyo maishani mwako.
Sema amina mzuri. Wakati naanza safari ya kutoka Kongo kuja Tanzania, usiku huo, yani nilikuwa na mawazo almost ni kilomita kama 2000 na amen, 2000 na, yani niko na waza hivi ndio naondoka kwetu, naacha wajomba zangu, naacha ndugu zangu, ninakoenda sina ndugu, sina mtu ninayefahamu, sina kujua lolote, hakuna hata mtu wa kumwambia, yani sielewi naenda. Nilikuwa na mawazo, nafikiria hiyo safari ni tofauti hata nilivyoenda Zimbabwe ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu naenda huku, nilienda na kurudi huku, Mungu anasema nikamtumikie, inakuwaje? Lakini Mungu si amenipa familia wakina Ndisi. Leo si niko hapa Iyumbu, leo sina wandugu kila kona.
Amen.
Lakini sasa maana yake ni mchapo, nilikuwa nasema ninarudije? Siko unanielewa? Ile safari ndefu ndivyo nafikiria Yakobo alivyokuwa anafikiria, hivi itakuwaje? Lakini kumbe Mungu ana majibu. Mungu ana majibu.
Amen.
Mungu anayerejesha leo yuko.